Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako na furaha? Aha. Ni vizuri kuwa na furaha, maana kuna sababu ambao Mungu amekuwezesha kuwa uhai. Kuna mtu saa hii amelazwa hospitali, kuna mtu saa hii hawezi kula, lakini wewe ukipewa githeri hapa, ugali hapa, managu hapa, unatandika yote unamaliza. Kwa hivyo tunafaa kushukuru Mungu, maana kuna sababu ambao amekuweka uhai. Usione ni kama kawaida kuwa hai, lakini Mungu ana sababu ya kila mmoja kuwa hai, na tena Mungu ana sababu ya kila mmoja kuingia katika hekalu katika siku ya leo. Kuna jambo ambalo ama kuna kazi ambayo amekuwekea ni kwa ajili ya siku ya leo. Live about yesterday, wachana na mambo ya jana. Kuna kazi ulifanya jana, lakini leo kuna kazi ingine Mungu anataka ulifanye. Basi ninataka kukukaribisha katika ibada, na kwanza nataka nisikie ama nione niweze kupata masikio ya kila mmoja ili tukaweze kutembea kwa pamoja. Nitaenda kwa haraka, lakini mtanisamehe. Tuombe kwanza. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya masaa haya na nafasi ingine ambayo Baba wetu wa mbinguni umetukirimia ili tukaweze kujifunza na tukaweze kujua ni yapi yaliyo mapenzi yako. Basi tusaidie katika dakika zile zinazofuata ama katika lisali moja hili ambalo Baba wetu wa mbinguni umetupatia, tuweze kujifunza, tukaweze kubadilisha tabia zetu na pia tukaweze kubadilisha wengine. Tusaidie sisi wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Ukisoma kitabu ni kile cha Ufunuo 6:17 inasema aje msomaji?
Ufunuo 6.
Kabla hajasoma, kila mmoja anajua tuko wapi, tunaenda wapi na tumetoka wapi. Tusije tukafanya the same same mistake iliyofanywa na wana wa Israeli. Mungu anawaambia katika Kutoka 19:4 na 5, anawaambia hivi: mumeona vile jinsi nilivyowatendea Wamisri, nikawaleta, nikawabeba kwa mbawa za tai, nikawaleta kwangu. Kwa sababu gani? Wana Israeli Mungu aliona walikuwa wamesahau ya mahali wametoka, na sisi hatufai kulala na kusahau ni mambo gani ambao Mungu anataka tufanye. Kuna wakati tuliongelelea mambo na sanctuary, the heavenly sanctuary. Kuna hekalo la mbinguni. Umuhimu wa hekalo la mbinguni ni mgani? Ama ni kazi gani inayofanyika katika hekalu la mbinguni? Maana kuna hekalu lililoko mbinguni na hekalu ambalo lilifanywa duniani na Musa alifanya kuonyeshwa, alichukuliwa na Mungu kwa maono, akaonyeshwa jinsi hekalu la mbinguni liko na vile ataenda kufanya hekalu la duniani. Kwa hivyo ningeuliza hivi, hekalu la mbinguni linafanya kazi gani? Ama ni kazi gani ambayo inaendelea katika hekalu la mbinguni? Na ukisoma Psalms 77:13 tunaambiwa njia ya Mungu iko wapi? Patakatifu. Hekalu la mbinguni, njia ya Bwana iko patakatifu. Umefika Revelation 6:17.
Ndiyo,
Iseme.
nasema hivi, kwa maana siku iliyo kuu,
Ndio Revelation 6:17.
ndiyo hiyo, kwa maana siku iliyo kuu
Ehe, soma. Kwa maana siku iliyo kuu
ya hasira yao
ya hasira yao.
imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Ehe, tunaambiwa siku ya hasira yao inakuja, nani awezaye kusimama? Yaani inamaanisha safari hii ambayo tulianzisha, wewe ulianzisha, sijui ulianzisha siku gani, sijui uko na miaka gani tangu uanzishe safari hii, safari ya kwenda mbinguni. Unajua pale nyuma Tulikuwa tunazunguka pale. Tukifika pale tunaanza kuimba shangwe haleluya. Tunaingia pale kwa mlango, tunaingia hapa. Sasa tukifika hapa tukibatizwa, tunaanza kuchezea hapa shangwe haleluya, shangwe haleluya. Lakini sasa kuna safari ambayo ulianzisha ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu, yaani kutaka kujua ukweli. Sasa badala ya Ezekiel 8:16, maana inasema ya kwamba hawa waligeuka, wakakeuka, wakaangalia wapi?
Mashariki.
Wakaangalia huku mashariki mahali mlango iko. Sasa nasi, maana wewe ndio unajua, nimetangulia kwa kusema wewe ndio unaojua safari ulianza lini. Labda ulianza juzi, labda ulianza last month, labda ulianza last year. Lakini hii safari ambayo tunaenda, tunaambiwa ya kwamba katika siku ya Bwana, siku ya hasira, siku ambayo inakuja, siku ya Bwana, ni nani atakayesimama? Kwa leo nataka tuone ni nini ninafaa, ni nini unafaa kufanya ili ukaweze kusimama katika siku ya hasira ya Bwana inayokuja. Maana tumeahidiwa ya kwamba kuna siku ya Bwana ya hasira inayofanya nini?
Inakuja.
Imekuja. Kwa hivyo kusimama kwako na kuingia katika uzima wa milele. Maana Yesu anasema ya kwamba katika Yohana, naenda kuwatengenezea nini?
Pahali.
Na nikimaliza nitakuja kuwafanyia nini? Na mahali nitakuwa nanyi mtakuwa wapi?
Kuwachukua. Hapo.
Basi kama watoto wachanga aambiavyo na mzazi, mimi naenda sokoni, ninaenda kukuletea chakula. Basi mtoto anakuwa makini kuangalia gate kama mama anarudi na chakula. Basi nasi hivyo tunafaa kuwa na kiu cha namna hiyo, yaani tunafaa kuwa tunatazamia kutaka kujua Kristo anafanya nini katika patakatifu mno, ambapo aliingia mwaka wa 1844 at the end of the 2300 days. Halo, tuko pamoja? Tunafaa kuwa kila mmoja anawaza juu ya Yesu mahali aliko, anafanya kazi gani, ili na wewe kazi anaofanyia wale wengine, hata na wewe uweze kufanyiwa kazi hiyo. Maana tunaambiwa ya kwamba wakati tuko hapa duniani tunafaa kuwasilisha dhambi zetu pale ili zikaweze kugaguliwa, zikaweze kutubi, yani tutubu dhambi zetu zikaweze kuoshwa na Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ako pale patakatifu akituombea. Yeye ndiye mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Na last Sabbath tuliona ya kwamba Yesu atakaposimama, Yesu atakapoondoka, maana Yesu ndiye pasia ya Mungu na sisi. Basi Yesu atakapoondoka na kuchukua nafasi ya pasia, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itamwagwa, maana sisi ni wenye dhambi. Basi kuna kujiandaa. Hebu nisomee kitabu kinaitwa Mathayo 24:44. 24:44.
20
Tunafaa watu wa Mungu kujua huu ndio wakati ambao tunafaa kujiandaa, ni kwa ajili ya siku ya Bwana, siku inayokuja.
Inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Na iseme ndio tunaambiwa tukaweze kujiweka tayari.
kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Maana kwa sana wakati ambao hatuijui mwana wa Mungu anakuja.
Yuaja.
Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba Yesu atarudi, na Yesu atakaporudi atakupata ukiwa namna gani? Yesu atakaporudi atakupata ukiwa namna gani? Wacha turudi nyuma, wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu, Nuhu aliweza kuhubiri kwa miaka mingi watu waweze kumsaidia wajenge safina ili mvua ya Mungu itakaponyesha watu waweze kuingia katika safina. Lakini watu walicheza, Watu walifanya ama waliona ni mzaha, lakini kuna mambo ambayo yalitendeka wakati mvua ilipoanza na kunyesha. Nuhu akiwa ndani ya safina, maji yakaendelea na kupanda na kupanda na kupanda. Watu walikuwa wanasumbua Nuhu wakimwambia tufungulie, na wakafunguliwa, au sio? Nuhu akawafungulia.
Hapana,
Ilifanyika aje?
mwenye amefunga.
Kuna majibu ambayo Nuhu aliwapatia. Aliwaambia nini?
Kuna mwenye amefunga.
Mwenye kufunga mlango ashaenda na vivyo hivyo. Jinsi ilivyokuwa wakati wa Nuhu, hata wakati wa kurudi kwa mwana wa Mungu mara ya pili kutakuweko katika kipindi chetu. Vivyo hivyo utaona watu wengine wakikimbia, watu watakimbia, waambie milima tuangukie. Mtu na mapesa yake atarusha mapesa yake kwa barabara, maana haina usaidizi. Lakini tunaambiwa tuweze kujiandaa ni kwa ajili ya siku ile. Hebu nisomee Waefeso 5:2. Tuanze kuona polepole ni jinsi gani ambazo Mungu anataka tuweze kujiandaa. Lakini kabla hatujasoma hiyo, hebu nisomee Warumi 13:11. Warumi 13:11.
Warumi 13:11.
Ndio.
13:11 nasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ndio. Ndio.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Ndio. Tulia. Tunaambiwa ya kwamba tuweze kuamka katika usingizi. Ile mambo ambayo wewe umekuwa ukionywa ya kwamba fulani wachana na mambo haya. Juzi tuliona ya kwamba Paulo alifika mahali akaona wale watu ambao wanahudumu kwa pamoja na wao kina Kefa hawaendi sawasawa na vile inafaa kuwa, na aliwaonya. Tuliona ya kwamba aliwaambia mbele ya watu ya kwamba nyinyi mnafanya mko na tabia ya mataifa, basi na nyinyi ni Wayahudi na mko na tabia ya mataifa, basi mtasurutisha aje watu wa mataifa waweze kuiga tabia ya Wayunani, Wayahudi, sorry. Mtaweza kusurutisha watu namna gani waache tabia ya dunia waende katika njia ya nuru? Kwa hivyo ni lazima nasi tuweze kuamka. Kama ni onyo tumepewa, ni lazima tusikie, maana tumeona watu wengi wanaonywa na wanapuuza. Hebu nisomee Methali 29:1. Maana watu wa Mungu ni lazima waonywe, na kama vile watu wa Misri, Wanaisraeli wa kwanza, Wanaisraeli wa mwili walivyokuwa wanaonywa, hata na sisi ni lazima tukubali kuonywa.
Methali 29:1.
Ndio
Aonyaye mara nyingi
tunaambiwa aonywaye mara nyingi
akichupaza shingo
akikataa maonyo hayo ambayo anaonywa atavunjika ghafla na hatapata dawa.
atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Vivyo hivyo, wakati tunaendelea na kuambiwa ya kwamba wakati unakuja wa hasira ya Bwana, watu wa Mungu tuweze kujiweka tayari. Watu wanaanza kusema hata babu yangu alikuwa anaambiwa Yesu anakuja na alikufa, na alikufa kabla ya Yesu kurudi. Wewe ndio unaniambia ya kwamba Yesu atarudi? Watu wamepuuza, watu wamepuuza. Wana wa Israeli walikosa kufika nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Kwa sababu gani? Walionywa lakini hawakusikiza, wakavunjika shingo ghafla na hakukuwa dawa. Vivyo hivyo watu wa Mungu katika kipindi hiki tunafaa kujiandaa, na kuna vitu ambazo tunafaa kuzingatia. Hebu nisomee Wagalatia 5:22, lakini unaweza anza 21.
Wagalatia.
Wagalatia 5:21.
Ehe.
5:21 nasema
Ndio.
tuanze 19.
Anza 19, sawa.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Tunaambiwa ya kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
ndiyo haya: uasherati,
Tunaambiwa uasherati ambao watu wengi wamekuwa wakionywa juu ya uasherati. Na uasherati ni nini? Tulia mwalimu wangu. Uasherati ni nini? Wangapi wanajua uasherati ni nini? Inua mkono. Kama unajua uasherati ni nini, inua mkono. Wale hawajui ndio wengi. Uasherati ni nini, Dennis?
Ni wacha niweke maneno vizuri.
Aya, inaonekana imekushinda.
Shida, wacha niweke vizuri.
Aha, weka mzuri Kiswahili, unajua tunachanganyana. Aha, weka vizuri.
Sasa kwa lugha rahisi ni kwamba wakati mtu anashiriki na mapenzi na mtu asiye wa kwake inaitwa ni uasherati. Pia kuna uasherati wa kawaida wa kimwili na pia kuna uasherati wa kiroho.
Lakini sana sana nataka tuongelelee mambo ya kiroho, uasherati wa kiroho sana sana.
Sasa uasherati wa kiroho ni wakati mtu anaacha kufuata kanuni za Mungu, lakini anafuata kanuni za kibinadamu.
Ndio hiyo. Sasa hiyo ndio jibu. Hiyo ndio jibu. Wakati tunaongea mambo na uasherati, tunaongea juu ya spiritual adultery. Yaani watu wanamwacha Mungu wa kweli na wanaanza kuabudu miungu. Na miungu ni mingi. Miungu ni mingi. John 1. Kuna mtu hajaenda kanisa, ameenda kuangalia maploti yake huko Mlolongo. Huyo ameabudu miungu.
ndiyo
Kwa hivyo miungu ni mingi, hata wewe, hata mimi unaweza kuwa unaabudu miungu na ujui.
Mawazo mabaya.
hata chakula,
Eh?
hata ulaji, yaani chakula.
Hata chakula.
Mungu wao ni tumbo.
Mungu anatupea chakula ambacho tunafaa kukula. Ukikula kando ya hicho chakula ambacho tumepewa, umeabudu miungu. Kuna mtu mwingine hataki mambo na ibada, lakini amejihusisha na mambo ya dunia. Hiyo ndio miungu yake. Na Yohana wa kwanza 2:15 inatuambia nini?
Yohana wa kwanza 2:15.
Wewe piga kwa kichwa hiyo, usitoke mahali ulikuwa. Wagalatia 5.
2:15 inasema
Piga na kichwa, usipende dunia na mambo yote ambayo yaliyomo ndani yake, maana ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako. Yaani hiyo kichwa yako, akili yako, ukiweka mambo ya ulimwengu ambao tumeona ni uasherati. Endelea.
inaendelea na kusema uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo.
Uchafu, ndio. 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 Ndio.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. Tulia. Tumeambiwa ya kwamba wale ambao wanahusishwa na mambo ambayo yametajwa ndani ya kitabu cha Wagalatia 5 kuanzia 19, kama kuna mmoja hapa ambaye anajihusisha na mmoja wapo ya mambo ambayo yameorodheshwa pale, unafaa kurekebisha. Ambia mwenzako rekebisha. Mwenzako mwambie nitarekebisha. Watu wa Mungu ni tunafaa kurekebika, ndio tusiweze kufanya the same same mistake made by Israelites, wana Israeli, watu ambao Mungu aliwachagua katika makabila mengine, akawaweka kwake, wakawa watoto wake. Nasi pia tunafaa kujichunga na mambo ya dunia, mambo ambayo yatatuzuia kuingia Katika uzima wa milele. Kuna kitu kingine kimetajwa pale, hasira. Watu wa Mungu tunafaa kuwa watu ambao wana control hasira zetu. Angalia hasira vile ilivyomwezesha Musa kutofika Kanaani. Musa alifanya kupandishwa katika mlima, akaonyeshwa nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, na yeye ndiye aliyewatoa Misri. Kumbuka, tuliza mtoto. Kumbuka Musa aliandaliwa, ingawaje hakuwa good in speech, alikuwa mtu wa kutamatama, stammering. Alikuwa mtu wa kustama, lakini Mungu akamtumia. Angalia maisha ya Musa jinsi alivyozaliwa, akazaliwa wakati watoto wa kiume wanauawa, lakini akafichwa katika mto. Angalia vile Mungu alifanya maandalizi ya wana wa Israeli watoke Misri. Musa akafichwa mtoni. Musa hakuenda na mamba. Musa hakuenda na mafuriko ya maji. Angalia, anaandaa msichana, binti wa mfalme. Binti wa mfalme anaacha kitu kinaitwa warm water kutoka kwa tap ya mfalme, ya baba yake. Anaacha maji warm, anaenda kuoga. Anatamani kwenda akaoge ndani ya maji ambayo iko na mamba na wanyama wengine wabaya. Ni kwa sababu gani? Mungu alikuwa na kusudi hili mtoto Musa akaweze kupatikana pale mtoni, na Musa akaweze kulelewa katika nyumba ya mfalme. Maana Musa si alilelewa kwa nyumba ya mfalme. Huyu msichana si alimpeleka kwa huyu mama, kwa bosi. Kwa hivyo Mungu aliandaa wana wa Israeli jinsi watakavyotoka katika nchi ya Misri na kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Lakini angalia yule anaowaongoza hakufika. Kwa sababu gani? Ya hasira. Maana Musa alifika mahali akapandwa na hasira, akafanya makosa. Angalia, wakati alipewa zile mbao mbili aliziweza kuzivunja, shauri ya hasira. Kwa sababu gani? Wale watu ambao alikuwa amepewa hawakuwa watu wa kusikia. Musa anapopanda katika juu ya mlima na kwenda kuongea na Mungu, amsha wakibiru watu waamke, watu waamke. Wakati Musa anaenda kuongea na Mungu anapata watu wamelala. Angalia katika kitabu cha Hesabu 11:12. Angalia vile Musa anaambia Mungu maneno ambao yanatoka katika kinywa cha Musa, maneno ya hasira. Anaongea na Mungu, anamwambia nini? Hesabu 11:12.
Hesabu 11:12.
Ehe.
11:12 nasema hivi Hesabu.
Ndio.
Je, ni mimi ndiye watungisha mimba watu hao wote?
Angalia, sikia ile maswali Musa anaongea, anauliza Mungu. Baada ya Mungu kumwambia nataka ubebe mzigo wa hao watu, hao watu waweke katika kifua chako, wabebe. Sasa sikia Musa vile anamuuliza hao watu wote wakizaliwa, mimi ndio nilidungisha wazazi wao mimba ndio wazaliwe, ndio unipatie mzigo mkubwa namna hii. Angalia, anamjibu hivyo, anauliza maswali hivi kwa sababu ya hasira. Endelea, maliza.
Je, ni mimi ndiye wazaa?
Ehe. Anamuuliza Mungu, hao watu wote wananiambia nibebe mzigo yao na vile uko mzito, mimi ndio niliwazaa. Ehe.
Hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye.
Ehe. Tulia. Kwa hivyo Musa alipandwa na hasira, nasi tunaonywa juu ya hasira, tusiwe watu wa kukasirika kupita kiasi, maana hasira haitatupeleka vizuri. Hebu nisomee Yakobo moja moja ngapi? 1:9. 1:20, sorry. 1:20 Yakobo.
Yakobo 1:20. 1:20 nasema,
Ndio.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Tunaambiwa ya kwamba wakati mwanadamu amepatwa na hasira, hasira kupita kiasi, hautatenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. John, wakati utakuwa na hasira, mapenzi ya Mungu hautaifanya, hautatenda, maana hiyo hasira italeta confusion katika ubongo wako na utafanya vile Musa alifanya. Basi watu wa Mungu ni lazima tuwe watu ambao tunajua Mungu anataka tufanye namna gani. Kwa hivyo tuweze kuondoa zile vitu ambazo zitaweza kusababisha hasira ndani yetu, maana tukikuwa na hasira hatutatenda haki ya Mwenyezi Mungu. Hebu nisomee hiyo Yakobo hiyo 1 na mstari wa 2.
Yakobo 1:2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Ndio. Ehe. Tunaambiwa kwamba tuhesabu kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
tunapoingia katika majaribu. Kwa hivyo ile kitu nataka kuleta hapa ni kwamba watu wa Mungu, kama kweli umeamua kutembea na Kristo, kama kweli unataka siku moja usikie neno ingia katika raha ya Bwana wako, hiyo neno tu. Wangapi wanasema nataka siku moja nisikie nikiambiwa hiyo neno, yaani ingia John katika raha ya Bwana wako. Sio roho yako itatoka ianguke huko. Kwa hivyo kama kweli tunatamani kuona tukiingia katika raha ya Bwana wetu, ni lazima tujiepushe na mambo ambayo inaweza sababisha tusione ufalme wa Mungu aliotuahidia. Namba 2, watu wa Mungu ni lazima tujitakaze, lazima tukae maisha ya kujitakaza. Ufalme huu hautapatikana na mtu ambao hajajitakaza, mtu ambao amebeba, Kikamba tunaita makosokoso. Makosokoso. Hii ndio Kikamba tunaita makosokoso, yaani mtu amebeba matakataka. Hapana, ufalme huu ambao Yesu anafanya katika patakatifu patakatifu mno inataka mtu ambao amejitakaza. Kwa hivyo wewe na mimi ni lazima tujitakaze. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 7:1.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa pili, sorry.
wa pili 7:1 inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakaze nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho.
Ndio. Tulia. Kuna ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Ukisoma Yohana, kuna ahadi tuliahidiwa uzima wa milele. Hebu nisomee Mathayo 19:27 nafikiri. Mathayo 19:27. Kuna ahadi ambazo Mungu ametuahidia, na ndio anasema ya kwamba kwa maana tuko na ahadi nyingi namna hiyo, ni lazima tujitakaze. Maana kuna ahadi tumeahidiwa, lazima tujitakaze. Nimesema Mathayo 19:27.
Inasema, ndipo Petro akajibu.
Ndio. Hebu anza hapo nyuma.
26. Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Ndio.
Tutapata nini basi?
Angalia, Yesu alikuwa anawapatia mfano, lakini wakaona hii haliwezekani kwa mwanadamu, hii ni ngumu. Yesu akawaambia hilo kwa mwanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Basi Petro anamwambia aje, anamuuliza nini? Kuna maswali Petro anamuuliza aje?
Sisi tumeacha vyote
Anamwambia sisi tumeacha yote tukakufuata, tutapata faida gani basi baada ya kuacha yale mambo ambayo ni yetu?
tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu
Maana Yesu alikuwa anafundisha ya kwamba watu waache mambo yao na waungane na wamfuate Yesu. Yaani alikuwa anaambia watu waache uvuvi wa samaki na atawafanya kuwa wavuvi wa nini?
Wa watu. Basi Petro hiyo ikawa inamsumbua, anamuuliza Yesu, sasa sisi ambao tumeacha mambo yetu tutapata nini basi baada ya kukufuata na kuacha yote? Na kuacha yote inamaanisha turudi spiritual. Spiritual. Wakati unaacha yote, John, unaacha ile tabia ulikuwa unafanya huko ushago ya kuzunguka kamesa kamewekwa kataa hapa, unazunguka the whole night, unazunguka. Si ni disco kwetu tunaitwa kamandiko, kwetu tunakaitanga hivyo tumandiko. Yaani umeacha vitu za raha. John, unaona watu wanaenda kuburudika huko na kwa baa. John anachukua Biblia, anaenda chini ya kamuti pale, anaanza kujifundisha. Sasa Petro anauliza Yesu, sisi tumeacha yote. Yaani watu wakiburudika huko, watu wakikunywa mapombe huko, watu wakikula manyama choma, kuna choma, kuna nini? Kuna fry, kuna chemsha.
Tumbukiza.
Kuna ingine? Kuna tumbukiza. Sasa hayo mambo yote tunaacha. Unaacha kasamaki. Unajua nini? Unaacha omena na vile inakuanga, Wale wanakulanga. Yaani unaacha hiyo yote. Petro ana akili inamsumbua. Anauliza Yesu, sisi wale ambao tumeacha yote na kukufuata tutapata nini basi? Endelea.
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu akasema, ndio, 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 ndio,
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi ufalme wa milele.
ndio, tulia. Ndio, ndio, Sasa tumeambiwa ya kwamba wale ambao wameacha, kulingana na majibu ya Yesu alipoulizwa na Petro ya kwamba wale ambao wameacha vyote na kukufuata watapata nini basi? Basi Yesu anawaambia kuna vitu ambazo Yesu amejibu. Kitu ya kwanza, wale walikuwa wanasikia, wale walikuwa makini. Anasema ahadi ya kwanza ni nini? Watapokea mara 100. Niko peke yangu kweli ama niko na darasa? Niko na darasa.
Ndiyo, ndiyo.
Mara 100, watapokea mara 100. Yaani kile kiwango ambao unapokea unapata mara 100. Yale mazuri ambayo ulipata baada ya kuacha yale mambo uliacha, wewe ndio unaojua. Njuguna, usilale tafadhali. Yesu anataka usikie kitu. Yaani baada ya kuacha hilo ambalo uliacha, ile faida ulipata, Mungu anakupea mara 100. Namba 2, tutapewa kibali cha kuhukumu kabila 12 za
Israeli,
that is kuhukumu. Kuhukumu. Na kuna ahadi ya tatu ni gani?
uzima wa milele.
Tutapata uzima wa milele. Ni nani hapa angependa, angefurahia kufanya kazi hiyo yote, kuacha hiyo manyama, kuacha hizo disco na zile vile zilikuwa raha, ulikuwa unazunguka tu unaambia yule mwanamke uko naye, cheza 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 vizuri ama nirudishiwe koboli yako. Unajua? Yaani hizo mavitu ya raha, hizo starehe ambayo uliacha, nani angependa kuona dakika ya mwisho anapotea baada ya kuacha hizo raha? Uliacha za nini? Si hapa tafadhali ungekuwa huko. Si ni heri ungekuwa tu pale kuliko kuacha na baadaye upotee. Na Mungu anatuahidi vitu nzuri na vitu kubwa. Watu wa Mungu, ni lazima tuamue kubadilika, na ni lazima tuamue kutembea pamoja na Yesu. Na Yesu atembei na mwenye dhambi. Yesu atembei na mtu ako na haya mavitu tumesema makosokoso. Yesu atembei na hao watu.
Ambia mwenzako badilika. Si useme nitabadilika, John. Nani angependa kusema Mungu nibadilishe? Maanake ni Mungu tu anabadilisha. Nani angependa kusema Yesu nibadilishe? Unajua tusipobadilika kuna wakati ambao the seal of God itakuja, na seal of God haitawekwa kwa watu ambao hawajabadilika. Watu ambao hawajabadilika. Hebu nisomee kitabu kinaitwa COL 370.1. COL 370.1. The seal of God haitawekwa kwa mtu ambao hajajibadilisha. Yaani mtu hajakubali kubadilika. Mungu akitaka kukubadilisha, wewe unakataa. Angalia, waliingia kwa mlango, wakaingia pale kwa madhabahu, wakabatizwa, wakageuka, wakaanza kucheza shangwe, haleluya, shangwe, hapo hapo wanachezea pale. Nasi tunafaa kujua, tunafaa kuingia ndani, hatufai kuchezea pale. Nani amefika? Ile inasema the children of this world are more wiser than the children of light. Umefika mwalimu wangu? Eh? Soma, soma kama umefika. Time, time, time.
Sasa inasema, the children of this world
Ehe. Inasema watoto wa ulimwengu huu, yani ulimwengu huu, yani mataifa, yani ulimwengu huu tunaoishi. Tunaambiwa watoto wa hii dunia,
are in their generation wiser,
yani wako na hekima
wiser than the children of light.
kuliko watoto wa nuru. Yani watu tunaojidai kuwa wana Sabato, Sabbath keepers, watu tunaojidai ya kwamba tunajua ukweli, eh? Tunaambiwa ya kwamba Ellen G. White anasema the children of this world, wale ambao wanacheza ngoma huko, wanavuta mabangi, wanakula manyama, wanafanya kila aina ya ubaya, tunaambiwa wako na hekima hata kuliko sisi. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wako na hekima kuliko sisi. Kwa sababu gani? For example, nani alipigia mwenzake within the week simu? Alimpigia simu. Inua mkono kama kuna mtu ulipigia simu. Sijauliza nani amepigiwa, nimeuliza nani alipigia mwenzake simu hapa. Inua mkono kama ulipigia mtu. Yule mtu ulipigia ako hapa? Ako hapa? Eh? Aya, nani alipigiwa na Victor Mugo simu hapa? Inua mkono kama ulipigiwa simu na Victor Mugo. Okay, hongera. Hongera. Nani mwingine alipiga simu? Mimi sikupiga simu, lakini nilijaribu. Niliambia mama baada ya kuja atafute huyu mama. Nilikuwa najaribu, si ndio? Si ndio Victor? Nilimwambia kuna mama nimemuona wiki sabato mbili na sijamuona. Na ni wakati nilikuwa napita kwa dirisha nikiwa kwa gari, kuna mahali nilimuona. Kwa hivyo enda hiyo mtaa tu, jaribu ku trace kama unaweza pata habari. Na nimeshukuru kukuona. Hata wakati umeingia nimegusa gusa mama namna hii nikamwambia ameingia. Kwa hivyo ni wangapi ambao wanajali wale wengine? Kama tukiachana John ni hivyo, tutakutana tena sabato ijayo. Na hujui kama Yesu atakuja hapa katikati ama namna gani. Kwa hivyo hongera sana Victor Mugo. Mora, kuna mtu ulipigia simu Mora? Hakuna. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba the children of this world, wale watoto wa ulimwengu huu, wale watoto ambao wanaishi katika maisha ya dunia hii, maisha haya yale tumeambiwa tuachane nayo. Tunaambiwa tusipende dunia na mambo yote yaliyomo ndani yake, maana tukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yetu. Basi tunaambiwa hao watoto wanakuwa na hekima, they are more wiser than us. Ni kwa sababu gani? Hao wanawasiliananga. Hata mtu akivuta bangi hawezi maliza. Nasikianga mara moja ina sweep hiyo kwa kitu unakaiona mahali Brian yako.
Nasikia ni mbogi.
Unasikia ni bogi. Lakini saa hii Kimanzi anaweza kuwa ana kitu kazuri, akatandike amalize bila Victor kujua. Atandike amalize.
Kwa hivyo ni lazima tubadilike, tutoke kwa tabia za hao watu wa dunia, these children of the world. Tusiwe na tabia zinazofanana na watu wa dunia, watu wa ulimwengu. Maana the seal of God haitawekwa kwa watu ambao hawana ile tabia ya Kristo. Katika safari hii tunajua na tunaelewa ya kwamba kuna watu wataacha, kuna watu watachoka katika safari. Tulisoma katika CET 189.1. Tulisoma CET 189.1 ikatuambia ya kwamba not all who profess to be Sabbath keepers will receive the seal of God. Yaani sio wote wanaojidai kuwa wanasabato ama wafuasi wa Kristo ama wenye nuru kulingana na Warumi 5:14. Ni Warumi ama ni Mathayo? Warumi 5:14. Wale inasema ya kwamba sisi ndio nuru ya dunia. Ni Warumi 5:14. Mathayo 5:14.
16.
Sasa tunaambiwa sio wote wanaojidai kuwa wenye nuru watapokea muhuri wa Bwana. Ni kwa sababu gani? Hawajajitakasa, hawajakaa jinsi ilivyo. Na tunaambiwa ya kwamba kuna watu katika safari hii ambao wataondokea. Kwetu Kikamba tunasema nina umangieni. Na umangieni. Yaani wewe umeshindwa, unawachia wale wengine. Umeshindwa. Wewe unainua mikono. Mimi nimeshindwa. Basi katika safari hii kuna hata wengi ambao wanafundisha. Kuna hata wengi ambao wanajua matumaini ama matumaini ya Bwana wao, lakini wataondokea na hebu nisomee kitabu kinaitwa Maranatha 200.5. Kuna watu wataondokea katika imani hii, safari itawachosha na waondoke, na kuna watu watawareplace. Maranatha 200.5 na .6, soma zote mbili, the first two sentences of every paragraph.
Wacha nibadilishe ikuwe Kiswahili.
Badilisha, badilisha. Kwa hivyo akiendelea na kubadilisha, nilikuwa nasema hivi, katika safari hii ya kujiandaa ni kwa ajili ya uzima wa milele ambao Yesu Kristo alienda, na Yesu Kristo aliacha viti vya utukufu mbinguni, akaja duniani akawa maskini, ili nawe nami tuwe matajiri.
Nasema, lakini kuna watu ambao watapokea ukweli,
Na iseme, yaani tunaambiwa katika safari hii kuna watu, ukisoma pale nyuma, kuna watu watachoka na safari na kuna watu watajua ukweli. Endelea.
hao watachukua nafasi zilizowekwa wazi na wale walioudhika na kuacha ukweli.
Tulia. Yaani baada ya John na Maingi kushindwa na safari, kuna watu ambao Mungu atawaandaa na wajue ukweli na washike ukweli na wasimame na msimamo mkali, na watachukua nafasi yao kina John na Maingi. Maana injili hii ya Mungu ni lazima itaendelea. Wewe wache, usipowacha lazima inaendelea. Endelea, maliza.
Inaendelea kusema wanaume wenye kanuni ya kweli ya Kikristo watachukua mahali pao.
Ehe. Yaani, hebu rudia tena.
Wanaume wenye kanuni ya kweli ya Kikristo,
Hebu soma Kizungu.
inasema men of true Christian principle
Good. Hiyo ndio neno. True Christian principles. Yaani watu wenye msimamo thabiti wa Kikristo. True Christian principles
will take their place.
will take their place. Yaani hiyo nafasi itachukuliwa. Je, wewe uko tayari nafasi yako ichukuliwe na mtu mwingine? Je, mimi niko tayari nafasi yangu iweze kuchukuliwa na mtu mwingine? La hasha. Lakini kila mtu apige mbio ili tukaweze kumaliza. Kuna kitu kingine kinaturudisha nyuma ambacho kinaitwa utauwa. Hebu nisomee Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 na uruke uende mstari wa 11.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza 6.
6 niko hapo, sita ngapi?
Mstari wa 6.
6:6 inasema, walakini
Walakini
utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
hiyo ni tabia ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu tunaambiwa utauwa na kuridhika ni faida kwetu, yaani kujitakasa mbele za Mungu na kuridhika na ile chochote ambacho Mungu amekupatia. Siku nyingine hapa nikasema ya kwamba usiwe mtu wa kunungunikia Mungu. Unaambia Mungu, si unipatie maploti 10 kama vile umepatia John. Hapana. Labda Mungu ameangalia akaona ukipewa ploti 10 kama John utapotea. Na kuna kitu kingine Kioko alifundisha, ngojea wakati utafika. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tuwe watulivu. Yetu tu ni kujitakaza na kuwa watu ambao wanaridhika, yaani watu ambao wameridhika. Nilisema siku ingine ya kwamba wewe unalilia Mungu akufanyie jambo kubwa, umesahau ya kwamba unayekaa naye anasemanga si Mungu si uniinue tu nifike kiwango cha huyu mama. Na wewe unaendelea na kunungunikia Mungu, unamwambia Mungu, nilifanya hii, nilikuomba hii, mpaka watu wa sasa hujanipea. Yaani hujui kuna mtu ambao analilia hicho kiwango ambacho uko John, mama. Kuna mtu analilia hiyo kiwango, anasemanga Mungu aki si uniinue tu, unifikishe kwa hii kiwango ambacho umefikisha huyu mama. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba katika wa Timotheo wa kwanza 6:6 inatuambia kwamba tuwe watu yaani watakatifu, watu uteua na kuridhika. Yaani uridhike na ile level ambayo Mungu amekuweka. Tusije tukawa watu wa kunungunika. Angalia wana wa Israeli. Hebu nisomee kitabu kinaitwa AA 14.2 Adventist Acts of Apostles 14.2. Wana wa Israeli walipoteza kitu ya thamana sana kwa kucheza, kwa ile mchezo ya kunungunika, na wakionywa hawawezi wakaonyeka. Kuna kitu walipoteza, kitu ya muhimu sana, kitu ya thamana. Hebu ifika.
14.2
Na kama inawezekana soma Kiingereza, hapo kuna wazungu wa Afrika.
Inasema, but the people of Israel lost sight
Watu wana Israeli walipoteza sight, mwelekeo. Good. Yaani wana wa Israeli waliweza kupoteza mwelekeo,
of their high privileges as God's representative.
Yaani ile majukumu ambao walipewa na Mungu kama wawakilishi wa Mungu waliweza kupoteza. Endelea.
They forgot God and failed to fulfill their holy mission.
Wakamsahau Mungu na wakakosa kutimiza ahadi ambazo Mungu alikuwa anatarajia hao ama aliwachagulia kutoka nchi ya Misri. Kwa hivyo waliweza kupoteza. Pointi yangu hapa ni watu wa Mungu nasi tuwe makini na tujihadhari tusije tukapoteza kama vile ilivyokuwa wana wa Israeli waliweza kupoteza. Maana walikuwa watu wa kunung'unika, walikuwa watu waabudaji wa miungu. Nasi hatufai kuingia katika njia hiyo, maana tunapoingia katika njia hiyo hakika tunaenda kupoteza. Ni lazima watu wa Mungu tujue ni mambo gani ambayo itatusababisha tusiweze kufika mbinguni. Maana kila mmoja alianzisha safari hii ili akaweze kuimaliza, ili akaweze siku moja Kuona amekaa na Yesu. Kuna wimbo inasemanga tutakaa na Yesu atatuambia siri aliyotumia kwa kutukomboa. Ni wimbo gani? Stanza 3 yake. Wimbo gani? Kuna wimbo inasema hivyo. Nyinyi wakati mnaimba msikizangi jameni. Kuna wimbo unasema hivyo. Nani anaikumbuka? Yes. Kioko, ni wimbo gani? Na hiyo wimbo tunaimbanga. Inasema tutakaa na Yesu atatuambia siri aliyotumia kwa kutukomboa. Ha? I Choristers, Mary, Paul, Guy. Eh? Hebu? Eh? Hebu imba. Homework. Na hiyo homework imalizwe kabla ya saa 8. Homework. Hii yako si ya kwenda nyumbani nayo. Ukiletea next Sabbath sitamark. Kuna wimbo, kuna tunaimbanga hapa. Hey. Sio hiyo. Njuguna, naona unafikiria sana. Hey. Nyote mmepotea. Okay, turudi katika maandiko. Yesu anasema nini? Tujitie nira yake, tukaweze kuchukua mavazi ya Kristo, tukaweze kuchukua tabia ya Kristo, tuweze kujivalisha. Yesu alikuwa mvumilivu. Watu wa Mungu tunafaa kuwa watu ambao ni wavumilivu. Hebu nisomee Warumi 1:29. Warumi
29
1:9.
inasema,
Na hiyo ndio fungu la mwisho.
wamejawa na udhalimu wa kila namna,
Yaani watu wa mataifa wamejawa na udhalimu wa kila aina,
uovu na tamaa
uovu na tamaa na ubaya,
na ubaya, wamejawa na husuda
wamejawa na usuda. Hao ni watu wa mataifa.
na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu,
Na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye wajeuri,
wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao,
wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu.
wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao haya wamestahili mauti.
Ndio. Ndio. Tulia. Tumeambiwa ya kwamba the children according to COL 370.1, tumeambiwa ya kwamba the children of this world are more wiser than the children of light. Na tumeona tabia za watu wa dunia, tumeambiwa pale katika Warumi 1:29 na kuteremka. Hiyo ndio tabia ambazo ni za wa mataifa, na tunaambiwa ya kwamba hati hao tabia hizo, wale watu wako na hiyo tabia, hati ndio wako na hekima kuliko sisi. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niondoke katika tabia ya watu wa dunia? Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Haleluya. Amani ya Bwana, upendo na imani pia zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe nanyi.
Nawe pia.
Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunachukua nafasi nyingine kukushukuru ni kwa ajili ya nafasi ambayo umetukirimia tukaweza kujifunza jinsi ya kuweza kusimama, maana kunao siku ambao ni siku yako, siku ya hasira ambayo inakuja. Basi Baba wetu wa mbinguni, tusaidie ili tukaweze kurekebisha tabia zetu. Unatuambia ya kwamba katika Ufunuo 7:1 malaika zako wanaendelea na kushikilia pepo nne za ulimwengu zisivume juu ya nchi. Ni kwa sababu unataka watu wako waweze kubadilisha tabia zetu. Pia unasema ya kwamba wewe katika kitabu cha Petero wa pili 3:9 unatuambia kwamba we haupendi mtu yeyote aweze kupotea, bali unataka kila mmoja aweze kufikiria toba. Basi tusaidie wakati huu mgumu, wakati shetani amenoa makucha ili kuweza kumeza watu wako. Tusaidie ili tukaweze kuzijua nia na hila za yule mwovu shetani ili tukaweze kumwepa. Katika vipindi ambazo zimebaki, Baba wetu wa mbinguni, wacha ukatuweze kutusaidia na ukaweze kuongoza. Pia tutakapoona Baba wetu wa mbinguni tumepumukana mahali hapa na kwenda katika shughuli zetu za wiki, Baba wetu wa mbinguni tuongoze, tufundishe njia ya kukuongopa na kukuabudu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.